Nakushukuru sana Mheshimiwa SPIKA kwa kunipa nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye mswada huu ulio mbele yetu. Mheshimiwa SPIKA, awali ya yote nataka niweke wazi kwamba si intend kuchangia au kuongelea masuala ya sukari kwa sababu ambazo ziko wazi. Kwanza, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya Bunge inayoshughulika na kilimo, viwanda na biashara. Na Mheshimiwa SPIKA, umeshatoa maelekezo mapema kabisa kabla hata sakata hili halijaanza kwamba kamati yangu ikutane na wawekezaji, wazalishaji na wadau wa sekta ya sukari mapema inavyowezekana. Na kuna sisi tumejipanga kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kwa nafasi yangu kama mwenyekiti nisingependa kuonekana na preempt, ningependa niwe open minded kuwasikiliza wadau wa sukari. Kwa maana hiyo nitachangia maeneo machache mengine. Mheshimiwa SPIKA, eneo la kwanza napenda niseme naipongeza sana serikali kwenye eneo la chai kwamba limeweza sasa kwa kiasi fulani kutoa unafuu wa kodi ambayo ilikuwa inaongeza gharama, na wamefanya kwa minajili ya kuona kwamba wanapunguza gharama za uendeshaji na uwekezaji katika sekta ya chai. Mheshimiwa SPIKA, nadhani tukielewa kwa nini chai ni moja ya zao kubwa la kimkakati katika nchi yoyote inayolima chai, tutaona kuna umuhimu wa kuisaidia na kulisaidia zao la chai zaidi ya hapo ambapo wizara imepafikia. Mheshimiwa SPIKA, nchi zote zinazolima chai haziangalii kufocus kwenye chai itatengeneza kodi kiasi gani. Zinaangalia chai ni zao ambalo linazalisha ajira nyingi sana kwenye maeneo ya vijijini. Kwa hiyo unapotaka kuondoa umaskini, unatakiwa uangalie mazao kama chai, miwa, kahawa na mengine mengi. Lakini haya mazao yanatofautiana kwa wingi wa watu ambao wanaajiriwa kwenye sekta hizo. Na chai ni zao ambalo linaongoza dunia nzima. Na ukienda kwenye nchi nyingine kama Indonesia ambazo zinazalisha, Bangladesh, wao wameondoa karibu kodi zote kwenye zao la chai. Wanazipata kodi kwa kutumia tunasema second level, kwa maana ya kwamba matumizi ya watu watakaopata fedha watakwenda kununua vitu vingine, kwa hiyo watakutana na VAT watalipa, watakutana na mambo mengine watalipa, kwenye chakula watalipa, lakini kwenye uzalishaji wa chai kwa kiasi kikubwa hakuna kodi. Na Mheshimiwa SPIKA, ndio maana dhima nzima ya bajeti hii na mpango wa nchi ni kutengeneza uchumi shindanishi, uchumi ambao utatumia resources zetu kutengeneza ajira zaidi ili tuweze kunufaa na kupata kwa kiasi kikubwa kupunguza umaskini kwa watu wetu wa maeneo ya vijijini. Na tunaambiwa na wachumi wote, ukitaka kuendeleza nchi focus vile vile kwenye maeneo ya vijijini na hasa kwenye eneo la kilimo. Kwa hiyo niwaombe sana kamati yetu ya budget, tunaishukuru, iendelee kuangalia maeneo na serikali iangalie zaidi maeneo gani inaweza kutoa unafuu. Mheshimiwa SPIKA, kamati yetu ya budget imeongelea vile vile swala moja kwamba serikali haiwezi, imeonyesha kwamba haina mpangilio mzuri wa kufanya tathmini ya kikodi kila mwaka kwenye vile viwanda au maeneo ambayo sisi kama nchi tumetoa duty remission au exemption kwenye baadhi ya importers au importers wa mazao fulani fulani. Sasa Mheshimiwa SPIKA, jambo hili mimi kidogo limenishtua na ninadhani sio jambo lenye afya, na kamati yetu ya budget imetoa recommendation serikali ianze utaratibu wa tathmini ya matokeo ya hatua inayozichukua pale ambapo inatoa kodi. Je, zinanufaisha uchumi wetu? Ninawashukuru kwa mara ya kwanza tumeona kifungu ambacho wamekileta kwenye budget na kwenye mswada kinachoongelea kuwa na performance contract kwa wale ambao wanapata misamaha ya kodi, ili kuona kwamba kama mambo waliyosema yanafanyika, walioyaahidi yatafanyika, wakapewa exemption, wanayafanya na wanaachieve zile targets. Ingawaje bado hiyo ni tricky kwa sababu kuna sababu nyingi sana ambazo mwekezaji anaweza akazisema ambazo zitamuondoa kuwa kwenye liability. Lakini angalau ni step nzuri ya kuanzia. Kwa hiyo nawapongeza sana wizara kwa jambo hilo. Lakini Mheshimiwa SPIKA, kuna jambo mahususi nataka kuliongelea leo kwenye haya masuala ya duty remission. Mheshimiwa SPIKA, Kuna kiwanda kule Mbeya, Songwe, ambacho ni moja ya viwanda ambavyo kwa kweli kama nchi na kama tunaongelea uchumi shindanishi ambao utasaidia uchumi wetu na utasaidia kutupa kodi za mbele na utasaidia wakulima wetu. Kuna kiwanda ambacho chenyewe kina specialize kwenye kuproduce item inaitwa liquid glucose. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ambazo pengine wizara wanazifahamu na importers wanazifahamu, watu wengi wameruhusiwa kuimport liquid glucose kutoka nje kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kuzalisha vyakula. Mheshimiwa Spika, nipende kusema kwa wakati ambao jambo hili lilifanyika, ambayo ilikuwa ni mwezi Julai, kwa GN ya sasa hivi, na hii kitu inafanyika katika Custom Management Act. Kwa hiyo mwanzo wa mwaka kama serikali, kama wizara tunasema sisi tutaondoa, hatutachaji duty kwenye maeneo haya. Kwa hiyo glucose liquid na yenyewe imekuwa included. Kwa hiyo kwa siku za nyuma inawezekana kulikuwa na sababu za msingi kwa nini walifanya, kwa sababu ni lazima tupate kodi kwenye viwanda vingine au products nyingine ambazo zinatumia hiyo product. Sasa tuna habari njema katika nchi yetu kwamba tuna wawekezaji waliweza kufanikiwa kujenga kiwanda kule Songwe ambacho kina capacity kubwa ya kuzalisha liquid glucose. Na Mheshimiwa Spika, tunaambiwa kwamba liquid glucose Tanzania ina import kwa mwaka metric tani 8,000. Lakini kiwanda hiki ambacho kipo na kimeanza uzalishaji kinaweza kuzalisha tani 12,000. Kwa hiyo kuna zidio la karibu tani 4,000 ambazo zinaweza kawa re-exported. Sasa hoja ni hii. Kiwanda hiki kimewekwa katika mazingira ambayo hayako sawa sawa kwenye ushindani wa soko. Lakini cha pili ambacho ni kibaya zaidi, Mheshimiwa Spika, kiwanda hiki kina impact kubwa sana kwenye wazalishaji wa mazao ya mahindi. Kiwanda hiki kwa mwaka kita consume mahindi zaidi ya tani 40,000. Na gharama ya kutumia mahindi hayo itakuwa karibu bilioni 27, bilioni 25 kwa mwaka. Na hiyo ni kabla ya kodi ambazo pengine watazilipa kwa kutumia wafanyakazi. Kitaajiri watu karibu 300. Sasa katika hali kama hii tumeshakuwa na kiwanda kinaweza kikafanya kazi na kinaweza kikazuia importation, tukasave foreign currency. Kuna kila haja ya sasa serikali na wizara kuchukua hatua za haraka sana kufanya utaratibu ili sasa wale importers ni zaidi ya 12 wana import kutoka nje, hawana sababu ya kwenda kununua hizi products hapa zenye ubora, kwa sababu wanazinunua kwa bei nafuu zaidi kwa sababu ya duty remission ya 10% ambayo wao wenzetu locally wanalipa 10%, wao wanao import product hiyo hiyo wanalipa 0. Kwa hiyo kama nchi, kama tuna walk the talk, ni wakati sasa kuchukua hizo hatua. Sasa nimeangalia GN ambayo ya East African Community Custom Management ya Act ya 2004. Kwa kila mwaka hii GN inaisha mwezi Julai. Kwa hiyo mwezi Julai tarehe 15 hiyo GN inakwisha. Ni mategemeo yangu sasa kwamba kwa mwaka huu serikali haita renew hiyo GN. Tutasema na sisi tuna kiwanda, tunaweza kuexport, tunaweza kufulfill local demand, hatuna sababu ya kuendelea kutoa duty remission kwa wazalishaji wa liquid glucose. Lakini la mwisho kwenye hilo, Mheshimiwa Spika, katika East Africa na Sub-Saharan, hicho ni moja ya kiwanda pekee kilichopo. Wenzetu hata nchi za jirani kama Kenya wana import glucose kutoka China na kutoka Egypt. Kwa hiyo Tanzania tumekuwa kwenye nafasi nzuri, tuna competitive advantage kwenye hii product moja kubwa ambayo inasaidia wakulima, lakini inasaidia kodi za serikali, lakini inasaidia ajira, lakini kuna multiplier effect kubwa sana kwa kiwanda hiki kufanya kazi kwa watu wengi sana. Kwa hiyo niombe sana serikali, wizara iliangalia jambo hili kwa umakini na tuweze na niseme Mheshimiwa Spika, wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara tayari wameshaliona hilo na walishawaandikia Wizara ya Fedha kwa barua ya tarehe 11 mwezi Juni 2021. Lakini sio wao tu, TIC na wenyewe wameliona hili, wamewaandikia Wizara ya Fedha tarehe 3 Mei 2024 kwamba kuna hili jambo tuna Hii kiwanda sasa ni wakati wa kuzuia duty remission kwa makampuni haya yanayoingiza glucose toka nje. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naunga mkono hoja.
Asante.